And the Chaff Podcast, coming to you live from Messianic Voice TV. I'm your host Zawi Kamau, and today we are talking about a very interesting topic about campus life, maisha ya campus, maisha ya university. And I'm not alone in the studio. I have my co-host with me, your favorite Juliana Mpapi. How are you?
Yai. I'm fine.
Welcome.
Asante sana.
Salimia watu, salimia watu.
Hello, hello my guys. Welcome to the Today Shows. Leo tunaongea kuhusu zile stories za campus.
Campus, university.
University. By the way, do you know the first time you could pronounce the jina university? Hey.
Ilikuwa aje?
Ah, it was hard for me. Nilikuwa nasema university.
University, kwani umetoka wapi wewe?
Eh. Ah, ni teacher sio mimi.
Oh, mwalimu.
Teacher wangu wa English alikuwa hapo hapo.
Hiyo ilikuwa high school ama?
Yeah, bado nikiwa shule ya chekechea.
Oh, high school. Cheke. Oh, ni kitambo.
Ni university.
Uni, uni, uni. Oh, so it's university. Wengine wanasema college, wengine wanasema campus.
University.
Kuna difference kweli?
Ah, I guess nowadays, but before I think it was same thing. No, in today's ni kama kitu the same.
Aha. Ah.
But before kulikuwa na ka difference kidogo. Yeah.
So welcome guys. Najua hii story itawabamba sana, and before I start I wanna big up
Oh, okay.
my university.
Okay. Okay.
Mimi nilisomea TUM, the technical TUM.
Ate tum. Tum kwani ni kampuni ya chumvi?
TUM.
Ni nini hiyo?
Ah, wapi wewe, usitukane shule yetu.
Tum ni nini?
Usitukane chuo yetu.
Kama ulisomea tum tuambie sahi.
The Technical University of Mombasa.
Ah, Mombasa.
Mombasani yani.
Ah, okay.
Ah, so I know Mombasa is watching. Wase wa TUM pale Mabokoni manze. I'm here for you guys. So that's
Ah, but I used to love Tuk ya Nairobi sasa.
two. Oi. Aha.
Oi. Nilikuwa napitanga hapo nasema unajua nikimaliza hivi along Haile Selassie Avenue in Nairobi.
Tuk iko wapi? Tuk iko wapi? Umetoka railways the other side.
Yeah.
Oh, I see it.
Sasa nilikuwa nafikirianga nikimaliza high school hiyo ndio na join nifanye architecture.
Tuk.
Wapi?
Wazee wa architecture, ulifanya geography ama architecture ilikuwa ina why architecture?
Sikufanya geography. I used to hate geography by the way.
But zilikuwa zinaingiana.
Eh, zilikuwa zinaingiana.
Geography, architecture.
But sikufanya geography. Nilifanya history and government.
Nyinyi watu mlikuwa mnalala kwa darasa.
Awe wacha. Watu wa history huwezi lala. Story, ah, huwezi.
Mlikuwa mnaandikishwa notes.
Geography mawe ndio unalala vizuri sana.
Ah, kuna geography was a very interesting unit ama tuseme subject. University tunaziita units, ndio? Ama university mlikuwa na yenyu mlikuwa mnasoma subject. Hata hujatuambia yenyu kwanza ilikuwa gani?
By the mimi nimekuwa pale St. Paul's University, Limuru campus.
St Paul's Limuru campus. Hiyo ndo main campus.
Yeah. Yeah, main campus iko Limuru.
St Paul's University, SPU. Ama mlikuwa mnahitaji SPU, aha.
SPU. Yeah. Then later nika join African Nazarene University, the main campus Ongata Rongai, my hometown.
Ya madozi, ya madozi.
Yeah, my professors. Hashtag to Dr.
So umesomea university mbili.
Kamau. Yeah.
Lakini huku unafanya degree. Unafanya degree kwa zote?
Siko na eh? No, no, no.
Ulikuwa unafanya degree?
No, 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 no.
Oh, utatuelezea baadaye.
Yeah, sikuwa nafanya. Imagine.
So me I'm privileged, nilisomea Coast. Miaka ngapi? Huko?
5.
Ehe.
Kwani ni udaktari ulikuwa unasomea? Really?
Coast was fun manze, Coast was fun.
Na mbona sijasikia accent ime change?
Sasa kule uni tunapatana na watu wa Dundori, watu wa Kisumu.
Mbona sijasikia?
By the time uli interact na wasee Waswahili wa huko, actually the Coastarian languages ilikuwaga kama Wadigo. Nimesomea Kwale by the way, our campus it was a satellite campus in Ukunda. Wasee wa Mabokoni. Yeah, Ukunda. Have you been to Ukunda?
MP wa huko alikuwa anaitwa nani? By the Unasikia tu.
MP. Najua tu gavana alikuwa tulichagua Achani. Actually I voted in Kwale. Yeah, I voted in Kwale.
Alikuwa anaitwa nani?
Achani.
Achani.
Fatuma Achani, the governor.
Achaneni na yeye huyo Achani.
Atuachani na Achani. So I was privileged kusomea Ukunda, a very beautiful town, and for 5 years. Ulikuwa unauliza mbona 5 years?
5 years. Kwani what were you doing 5 years?
Unajua nikauliza sasa hizi hizo 5 years nirudishwe pale Mabokoni, najua venda furahi wewe.
Urudi tena?
Hey, campus life was
It was
yani between campus life na high school, gani ilikubamba?
By the campus, even I campus.
Why?
I campus life.
Mbona? Huh?
Mbona?
Especially, I think the course I was doing, mambo ya ma project, hapo ndio ilikuwa inani nice.
Ma projects zilitukimbiza wewe. Kwani project mlikuwa nafanya kila mwaka?
Yeah, every year.
Oh, ina depend na course.
Yeah, ina depend na course.
Ah.
Mhm. Alafu sasa unajua mi kwanza in our class, mi ndio nilikuwa the youngest.
Kai. Eh. Uh-huh.
Sasa nilikuwa na deal na wazazi.
In terms of, oh.
Nilikuwa na deal na wazazi.
By the campo inaga age.
Hainanga age. But I think to me I was privileged to be in a class where already niko na maprofesa, ma watu wamefanya masters and still they are doing the same thing.
So Uh-huh. Wababas.
Hey, wababas tena wewe wacha.
Hao ni wababas wa campus.
I was privileged by them. I acquired a lot from them.
From them. So nataka kusema mimi sikuwa acquire.
And they acquired something from me too.
Ah, kuna.
Kifika mambo ya IT, msichana wangu haki hizi vitu zinafanyangwa aje?
Ehe, wanakulipa.
Of course.
So you used to survive on that.
Of course. Yeah, actually.
Tutafika hapo kwa survival ya kampo kwa sababu ile dust tumekula jo.
Watu wa Mambokoni.
Watu wa mabokoni, mabokoni kwa madhe, kwa madhe. Lakini campus life was sweet. You agree?
True. Yeah, it is. It is.
With what?
Ah, I think that ka freedom, this aka freedom like you know, as like we said earlier, hakunanga age.
Hakunaga age ya.
Yeah, hakuna like mtu anakufollow up. Why are you doing things?
Aha.
Sijui you should be doing this.
Aha.
Wewe ujue kenye ilikuleta hapo.
Ah, so unaweza amua usiende class.
Si ni shauri yako. Alafu later mtakutana huko.
Hiyo si umekuwa irresponsible sana.
Sa maisha si ni yako. Si mliuza shamba ndio usome, alafu unakuja kupiga maraundi.
Sasa village yako yote inakutegemea, village yako yote inakutegemea alafu naenda una miss class. Why? Ati uko na freedom.
Ati freedom. Yes, uko na freedom.
So utamu ya campus ni freedom.
Hapana. Yes, kuna hiyo ka freedom ka because you are far away from maybe your hometown.
Aha. Yeah, you are from, yeah.
But at the same time, so challenging. Like unajipata, ulikuwa first year, second year, you have done nothing. We ni happy tu. Happy, unajua ulipata na watu kwao pesa inamwagikanga.
By the way, kampo manze we.
Inachunangwa hivi. We.
Unapatana na all sorts of people.
Yes, all sort of people. The decision is yours, by the way.
Aha.
Na pia I think inategemea with the locality.
Or place hiyo kampo.
Although we are mixed up, eh? But locality.
Locality aje?
Like maybe tuambie kuhusu TUM. Mombasa, how was it?
TUM is the best university in Kenya, as you all know. You all know. Inajulikana. The best university in coastal region.
Yeah. It is not ranked in East Africa, but it's okay.
Ah, we achana na TUM. Ah, TUM ilikuwa shule kali sana. So, the beauty with TUM, tulikuwa na course fiti fiti, siwezi kudanganya. Kulikuwa na engineering, although mimi sikukuwa huko, nilikuwa tunaonea kwa umbali. Sa kulikuwa na nini, the beauty of TUM also, tulikuwa a campus imekuwa located place karibu na beach. Alafu unajua si wase tumelelewa huku inland ama mnaita hinterland. Huku nini? Bara. Wanasema bara.
Rurals.
Rurals. Sisi na maji jo. Huko ndo tulienda kuona maji mingi.
Aha. By the najua for you.
So ilikuwa fun, ilikuwa fun. Mabokoni was fun. Simba, I know you are watching. Freddy, you are watching. And by the way, one of my campus comrade anaitwa Kennedy Simba. Leo ni birthday yake. Ameniambia tumtag. He will be watching Messianic Voice TV leo na iko na wase wake pale. I don't know bado kama unaishi, nilikuacha wapi? Bamburi somewhere. Ako either Bamburi or Mtwapa. So, happy birthday.
Happy birthday, Kennedy.
Happy birthday. Kennedy Simba alikuwa jamaa bonge. Huyo ndo alikuwa body huko.
Kwani alikuwa anacheza rugby?
We!
Okay.
Lakini alikuwa msemfiti sana.
Aha.
Freddy kina nani, acha ni wa big up, huenda nikasahau because of excitement, unaelewa?
Sawa.
So kina Freddy hapo, kina Jemo, kina Amo, tulikuwa tunacheza nao ball pale kampo.
Sawa. Footballers.
Footballers, Jemo Ahida, I know you are watching from Mtwapa. By the way, wase wengi walibaki tu huko Coast. Mimi ndo nirudi Nakuru.
Oh, watu walikuwa huko within ama?
Okay, wako wa within.
Aha.
Majority walikuwa wa huku hizi ma area, but walibaki, wengi walibaki kufanya mabiashara.
Mbona wewe hukubaki ufanye biashara?
Napenda kanisa.
Sawa, tuendelee.
So beach, mambo ya beach, kufurahia tu, yani campus life ifai kuwa boring.
Oh, yeah.
Si all class, ni class unachanganya na play, swimming kiasi, but we were very notorious.
Mhm. You're notorious?
Very notorious. Mimi na siwezi waficha. Campus.
Well,
Campus tulikuwa notorious sana.
especially you. Especially, mmesikia especially huyu.
I was very innocent, as you can see through in my face, in my eyes, I was very innocent.
Acha na innocence ya physical, tunajua.
Nilikuwa tu mse tu nimetulia, nilikuwa nasoma, sikuwa na like I was not missing even classes.
Aya, niko na records. Niko na records.
My class rep Chopa K Ogot, you can confirm.
Simba, I'll come back to you. Utanipatia good.
So in a nutshell naweza sema tu okay, nilisomea campus mbili.
Okay.
Nilikuwa nasomea the main campus.
Mhm.
Tuliendaga tukaregister main campus Mombasa.
Mhm.
And then sasa tukamove the School of Business ilikuwa Kwale.
Ah, kwa.
Kwale in a town known as no, not Mabokoni.
Uh-huh.
Ukunda, Diani.
Mhm. Ukunda. Now, people, unajua watu wengi naona ni kama they don't understand the Kwale na Mombasa.
Aha. The difference.
Those are two counties ama ni moja?
Two counties, and we have a pathway there in Likoni.
Oh.
Some part I think iko Mombasa.
Mhm.
Some part iko Kwale. Ah, okay.
Nikaa naiona.
Okay, venye hiyo maji imeseparate hizo nini,
Yeah. You don't understand.
it's hard to understand, but I think Likoni is in Mombasa. But ukivuka ferry to the other, sijakwambia utamu ya ferry wewe.
But those are two counties.
Shaipanda ferry?
Yeah, kwa ndoto.
Watu wakuje tupande ferry. Ferry was sweet. Ferry was sweet.
Kuna zenye tunaendaga pale Uhuru Park zina act kama ferry, so nikaa tuko na experience kidogo.
Ferry ilikuwa vessel kubwa sana, ilikuwa ina carry a lot of people and it was very fun. So tulikuwa tunaingia, tunapanda kule juu, tunavuka the other side, tunaenda shule, tukitaka kurudi Mombasa.
Mhm. Mhm.
Ukifika pale Likoni kuna place inaitwa Mama Ngina Drive.
Mhm.
Huko ndo tulikuwa tunaenda kubarizi. Have you been to Mama Ngina Drive?
Yeah, in my dreams, in my dreams.
In your dreams.
But usijali, naenda huko vacation.
Sa Nairobi kumbe kulikuwa kuna bo. Unaona wewe
Hapana, kuna bo nini? Na hiyo.
Nairobi kuna bo.
Ai, hakuna kitu kama hiyo. Wewe umeona kwa nini of soon eh? Venye imekuwa Nairobi top notch city.
Gani hiyo?
Mombasa ni kusema nini?
Ai Mombasa.
Old city.
Mombasa imejengwa, unasema nini? Kwanza campus yetu.
After umemaliza.
Hapana, hapana. Our campus was the best. So umeniambia ulianzia Limuru, Kiambu.
Nianze, yeah, nianze. Yeah.
Shule gani hiyo?
St. Paul, SPU.
St Paul's. Mbona St Paul's?
SPU.
Mbona ukachagua ama was it second selection, first selection?
I used to love ilikuwa first selection by the way.
Aha.
Then kitu kwanza ilinifurahisha mara ya kwanza. The school of religion, Christian.
Ilikuwa na schools ngapi? The university? Unajua kuna school of business.
Mostly inakuwa a matter of theology kwanza.
Oh, St Paul's.
Theology and counseling.
Kumbe ni Paul wa Bible.
Hapana, si huyo Paul.
Ni huyo.
Ni Paul mwingine white man from sijui UK.
Walai si wa Bible?
Si huyo Paul. But the reason inaitwa I think St. Paul because it ilikuwa ni association of churches.
Hmm. Aha.
Five churches, the PCEA, Redeemed, yeah, Presbyterian, then there's Anglican, yeah, and then kuna hii ingine Redeemed Church.
Aha. Aha. Presbyterian. Aha. Anglican. Aha.
So inakuwa association of those churches.
Oh. Wakaleta watoto pamoja.
Wakaleta, wakaform.
Wakaform.
Before ilikuwa sijui Thogoto, ilikuwa Thogoto.
Oh, Thogoto Mission School, Kikuyu.
Yeah, yes, yeah. Thank you.
Makofi kwangu, makofi kwangu.
Ah, ah, hujashinda ni mimi. Yes, so
Aha.
then later ikakuja ikakuwa St.
Aha. Aha.
Paul.
Mhm.
And then, so inajulikana mostly because the school of religion.
Mm. School of Religion, Theology.
Yeah, yes, and theology and counseling, all from counseling psychology, sociology, all those are there.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
So it is well known for that.
Okay.
Yeah. So I loved that because that is what I wanted to do.
To do, to pursue.
Counseling. Yeah, I wanted to pursue that.
Okay.
So when I went there, nikakutana na wale wa.
Mhm. Wa ba ba.
Wale wa. Yes.
Wababas.
Hapana, si wa babas.
Wa
Wale ma wacha nisiwataje sahi, lakini mnajijua, si ndio? Mnajijua.
walikuchanganya ama uliwachanganya?
No, mi ndio niliwachanganya.
Aha.
Ah, mi siwezi changanywa.
Tebu, I'm interested, I'm interested. Aha.
Mi siwezi changanywa. Mi ndio niliwachanganya.
Wewe uliwachanganya. Aha, I'm interested.
A story for another day. So I was
Ah, niambie tu niguzie kidogo. Aha.
enrolled there, by the way.
Aha. Mhm.
And before that, before I joined campus, hey, nilikuwa nimekaa more than I think 5 years.
Nje after high school.
Yeah, yes, nilikuwa nimekaa more than pesa ya art ilikuwa inakuruhusu uende campus.
Why? Why? Oh, ulimaliza high school ukaanza ku earn.
Nilijoin tu art industry. Nikasema goja, bado.
Bado.
So later on ndio nilidecide kwenda campus. Then it did took long because mimi sikuwa nataka kwenda kukaa kwa shule. So course yangu ilichukua only 3 years.
3 years. Yenye si tunasoma 5 years.
Imagine. 5 years. Kwani ni surgeon mlikuwa mnafanya?
School of Accountants.
Ati yaka pesa tu.
Eh? Pesa ndo kila kitu by the way.
Ai, si kama mama mboga na chicken.
Ah ah, hapana. By the way, accounting iko kila mahali.
Accounting. Can you do something with our government then?
Mr. Mbadi ako pale, si unajua Mr. Mbadi, the CS for treasury and stuff.
Uh-huh. Uh-huh.
Tunamwangalia sana, he was an account student by the way.
What?
Mr. Kimani Ichung'wah, the majority leader, was an account student.
Ah, yeah. I'm a fan of Mbadi. I remember that time ya Kiambu. Me and 3.5 million people, we are gonna be jailed. Ulienda shule gani?
So actually most of these people in government wengi wamefanya either law or accounts. So you can just guess the weight of
Really? I don't know why mi sijafanya in my course.
you are not in government.
Hakuna mtu sawa. Lakini Bwana Ruto, kuna kitu ulisema every institution ikuwe na counselor, counseling psychologist.
Ikuwe na counselor.
I'm asking you to revisit.
Serikali tupeni kazi manze.
Eh, tupeni kazi bwana.
Huku nje ni kutafu.
Hey, 4 years down the line. We are even counseling ourselves. Producer wetu wanacheka.
Umeitisha rais kazi. Eh, umeitisha rais kazi.
Please, you said that Bomas of Kenya.
Eh. Eh.
Sijasahau.
Eh. Counseling department in every
Eh, every institution.
hadi shule.
Eh, ikuwe na a counselor.
By the way, mnafaa mkuwe kazi.
Hii mambo ya mental health imeleta tashwishi.
Wase wana chizi nini?
Wase wanacheka na wewe na huku upstairs hawiko.
Wamechizi. Wase wako na issues. Hata mimi niko na issues.
Hata si tunacheka hapa, tuko na issues lakini
Eh, kuna vile zinafaa zikuwe handled.
yes, we need counselors.
So we were in St. Paul's.
Yeah, we were in St. Paul. By the way, mimi I think in my school nimefanya tu na maprofesa, matheologian.
Cha kuturingia.
Yani kila kitu ni mabible, matheology, maprofessors, mapastors.
Mabible. Oh.
Like hao ndio watu nimedeal nao nikiwa
So campus life yako hapo SPU ilikuwa tu straight. It was a straight line.
straight. Alafu unajua SPU hakuna hii mambo ya do don't do.
Ah. Do don't do ni dunda.
Yani like hakuna hizo vitu.
Why?
Ati unakuja hapa sijui na nywele shaggy. Watchman ndiye anakuambia rudi.
Hadi dress code. Oh my goodness.
Hey, well mannered. Unaweza fikiria watu wote campus wameokoka. Well mannered.
Kulikuwa na dress code kwa campus.
Yes.
How?
We.
Mbatia JKM, you are watching. I don't know if Mount Kenya University kuna dress code. Why?
Hakunanga.
Dress code.
Kulikuwa na dress code, lakini si ati uvae tu venye umejisikia, sijui hizo maswag zenu yeah.
You should be official.
Decent.
Slippers hakuna kwenda nazo class.
Unaenda wapi na slippers? Unaingia aje kwa gate hujachanua nywele?
Ndevu.
Aje
Sisi wenye ndevu zetu zi ututega.
ati umeshuka mavitu zingine huko za pink enda unyoe ama ufumue ukuje.
Kwani ni high school?
Not high school but discipline according to them.
Discipline.
Then unaona it is school of religion and spirituality.
Hey. Pale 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 pale
Ah, ah, sikia, najua nataka kusema tulikuwa tunakaziwa. Ah, tukuwa tumekaziwa.
mlikuwa mnakaziwa Mbata JKM can nini?
Ah, uongo, uongo.
Can assert that.
Wachana na Mbatia, Mbatia ni wa MKU. Watu MKU.
Eh.
Lakini watu wa MKU wa Kenya tunawajua nyinyi.
Aya, tutafika hapo. Woo, exams. Oh my goodness. But I was a chopi. I was a chopi. Wase wa pale Tum Mabokoni, Tum in campus, you can attest. I was a chopi.
Ah, tutaangalia hiyo. Tutaconfirm hiyo, tutaconfirm hiyo.
My lecturers are watching. Yeah.
Who was your favorite lecturer?
Favorite lecturer wangu alikuwa anaitwa Mr. Talal. Mr.
Atita what?
Talal. Si tulifunzwa na Waarabu.
Hey, from where?
Wewe unasema ulisomwa na maprof.
Oh, sawa.
Si tulifunzwa na Waarabu.
Sawa, sawa.
Waarabu. Mr. Talal. Mr. Talal penye huko, manze thanks. Mr. Muturi was my accountant lecturer from 1.1 to 4.2.
Eh, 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 eh.
A very adept accountant.
Sawa.
CPAK, Mr. Muturi, Heko. Na kubig up.
Big up, big up. Mi napenda our vice chancellor.
Oh.
Alikuwa ananipendeza. She was tall. She's a lady. She was tall. Then she's brown, eh?
And strict.
Yani ni kama mwanga wa asubuhi hivi and straight.
Ah.
And then when he's teaching, it's like ana preach.
So ulikuwa unapenda urefu yake ama?
Eh, urefu yake and the way she's humble. Yeah, hiyo ndio ilikuwa inanibamba.
Alikuwa mrefu kama mimi.
Our chancellor, Mr. Kombo, the oldest man. Wow.
Alikuwa mzee?
Hata saa hii bado wako tu.
Unapenda wazee wewe.
Not napenda wazee. Sasa si
Ulipenda tu. Moyo ukipenda.
ni watu nilisoma na wao like.
Ulisoma na vice chancellor, vice.
No, he was my favorite. Our chancellor.
Oh, your favorite. Oh, wow.
Yeah.
So sisi kwani mlikuwa watu wangapi?
Mr. Kombo.
Najua sisi before to access the vice chancellor wa TUM, it was a process.
Ilikuwa hard. Sasa unaona hiyo,
Si tulikuwa wangapi? Nyinyi mlikuwa wangapi? Shule yenu ilikuwa na watu wangapi?
tuko wengi.
Ngapi?
Guy, hata siwezi mention.
Wamefika 20,000?
Eh, wamefika.
Ah, wapi? Nipatie simu ni Google.
Tutaangalia, hebu confirm watu SPU.
20,000.
Hatujafika lakini.
Lakini hamjafika. See, I think si tulikuwa tunaelekea hapo.
Eh, lakini tuko almost hapo.
So you can imagine the number of people you are seeing every day on a daily basis. Walai. Okay, si satellite campus yetu pale Mabokoni. I'm talking about the main campus.
Oh, the main campus.
Yeah.
Usually the main campus zinakuanga hivyo by the way to access.
So that exposure. Exposure. Oh my goodness. Hatukuwa na dress code.
Ah, nyinyi na sasa eti dress code. Hata tunajua, usituambie, usituambie.
Ah, Mombasa uwekea nani dress code. But I think recently wamekuwa waki nini? Alafu najua initially TUM ilikuwaga Mombasa Poly. Sijui kama ushaisikia Mombasa Poly. Mombasa Polytechnic. So ukiambia saizi msee wa Mombasa, wasee wameishi Mombasa, nipeleke TUM, hawajui TUM ni wapi.
Oh. So unafaa kusema
Ilikuja ikapatiwa status za kwa university ama charter. So wanaita charter.
yes.
I think we are 10 years old. Actually mimi nikigraduate was the 10th graduation ceremony.
You are very young. 10 years.
Very young na tuko
Si tunaongea kuhusu 20 something.
20 na mlianza kama primary.
Sawa. Hakuna ati primary. We wacha.
Sasa actually sasa ukienda uulize msee TUM, wengi hawajui.
Ehe. Wanajua polytechnic.
Wasee wengi hata wako wako bara, ukiwaambia umeitwa University Mombasa wanadhania ni Pwani. Ushaisikia Pwani? Pwani University.
Yeah, how do I?
Pwani University is not in Mombasa County. Pwani University is in Kilifi County.
Iko wapi? Eh. Sasa unajua si watu wa bara.
So msee asiwahi kudanganya ati ameenda Pwani University ati ako Mombasa.
Ah ah.
You are not in Mombasa, my friend.
So unajua sisi when you mention jina pwani, tunajua pwani ni Kwale, Kilifi, Likoni, sijui bla bla bla.
Mombasa.
Pwani ni pwani.
So Pwani University manze na big up, tumecheza games mingi pale.
Ehe.
Tulikuwa tunaenda games huko.
Wow. Ah.
Eh, unajua mimi nilikuwa nacheza na kucheza.
Ulikuwa unacheza nini?
Unajua kuna kucheza na kucheza.
He, sawa.
Do you get it?
Yeah, I got it.
So nilikuwa nacheza ile ya kwanza, tulikuwa tunacheza pale Pwani University. A very good campus. Wazazi wenyewe wanatu watch, I can recommend that campus for your kids. It was a good university.
Polytechnic. Ilikuwa polytechnic.
No! Yetu ndio ilikuwa polytechnic before i upgrade, ika upgrade.
Yeah, ya Afrika kuja.
Siku hizi tuko na baka engineering.
Okay. So it is well known as a school of accounting, engineering, business, what?
TUM. TUM iko na disciplines mob, but it is based in, I think business ndio iko na students wengi. Business school, yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, nice.
Mr. Bozo, my lecturer, if you are watching, big up.
Eh, uko karibu kumention everyone in your school.
Tulikuwa na satellite campus. I'm excited.
Sawa. Eish. Sawa, tutawarifaa.
So ukasoma P umeita SPU 3 years and then what happened?
SPU, yeah. And then sasa nika graduate
Na cert ama diploma ama degree ama or diploma in
diploma in counseling psychology.
counseling psychology. So ukiniangalia hivyo nadhania nafikiria what ma what those
Yep. Acha kunitempt. So najua lakini siwezi kuambia kwa national TV kwa sababu it is confidential.
it's confidential. We are live on the WHEAT and Chaff podcast.
Eh, exactly. Nyuma ya tent nitakwambia.
Aha, endelea. Sawa.
So nikatoka huko nje.
Nitatuma email, nitatuma email. Nitatuma email. Aha. Ukatoka nje.
Katoka huko nje.
Remember umesoma 5 umekaa 5 years before join SPU and then 3 years SPU and then ukatoka nje. Aha.
Katoka nje. So nikaenda nikafanya internship. Not internship.
Internship.
Yeah, inaitwa internship. Yes. Nikafanya internship na Presbyterian.
Church.
Yes.
PCEA ya wapi?
Yes, Kikuyu.
Zile za kitambo. Okay, the original.
Lazima kila kitu useme yangu ni ancient. Ni sawa?
Yeah.
Zile za kitambo. The headquarter yao iko Kikuyu. That's why.
Thogoto.
Yeah. PCA.
Aha, naiona kwa book za histo, Our Lives Today. Iko tu hapo kapicha kako.
Nyinyi ni watu wa jana.
Aha.
So nikafanya job na wa like one yeah, walikuwa wananipatia kitu.
Wanakulipa hiyo time. Internship. Aha.
Yeah.
Ya one year ama?
Later sasa yeah, almost one year sikumaliza and then nikakuja sasa.
Ngoja, tulia hapo kwanza. Uko kwa church, si ndio? Umefanya psychology. Msee anakuja pale kama patient. Kweli ama uongo? Instead akuja kwa pastor, amuombee, anakuja kwako, muongeleshe.
Imagine, imagine. You know the PCEA, they have good platforms.
I'm impressed.
You know they work like government.
Aha.
Actually they yeah, like government.
Wako na structures mzuri tu yani. Kila kitu. Nasema kanisa za motaratara.
Good.
Aha.
Thank you. Kwa kuna hiyo mtaratara mzuri sana. So they have institution like they do short courses.
Short courses. Aha.
Yeah, so wako na teens, wako na youth. So I was engaged. So I used to talk to Women Guild.
Women Guild.
Mrs. Beatrice, how are you? So I used to talk to them. They used to call me wakiwa na hafla, and then to the youth, and then so kuna hiyo brigade ni kama junior youth according to hapa.
Aha. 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 Brigade.
So I used to be called and talk to them.
Aha.
So I have worked with them for a long period of time.
Wow.
So nikatoka nikakuja sasa the Ongata Rongai Mbagathi Parish.
Mbagathi.
Mbagathi Parish.
I only know Mbagathi Hospital.
Wachana na hospitali.
It's very Ni nakuaga huko by the way.
Wapi huko?
Mbagathi Hospital. Nimesikia sana.
Ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
It's a level 4 hospital.
Okay. Continue.
So nikawaka hapo until later I came and joined now the African Nazarene University.
Aha. African Nazarene.
Yes.
Ya Madozi.
It's a private university actually, under the Nazarene Church.
Aha. Wow. Aha.
Before I didn't know, even I didn't know it is under the church.
Aha.
When I joined is when I knew it is under the church, Nazarene Church. So there I was doing what we called professional mediation and reconciliations.
Professional mediation and reconciliation.
Ehe, yani mpatanishi.
Aha. Okay.
Yani mi na Kofi Annan hivi hivi.
Saizi kuna mahali unahitajika.
Eh, wapi wapi wapi?
Nikwambie ni wapi ama nitachoma?
Na usiniambie ni Gachagua na Ruto.
I give up.
Sitaki politics.
I give up. I give up.
You give up?
Eh, eh.
So there, I have been there. I did that juzi tu.
Ulimaliza juzi?
Juzi tu.
Huko ulisoma miaka mingapi?
Only one.
Oh, one year.
Mm-hmm.
So ilikuwa
So
kuongeza masomo kwa ile kosi ya kwanza ama revamp?
yeah, revamp. Yeah. Yeah, revamping.
It's called revamping.
Yeah.
Wow.
Mm.
I'm impressed. So, na uka graduate, aha, ukapatiwa the powers.
Yeah. Yeah, nika graduate. Then yeah, in there we don't have what happened inaitangwa admissions to the bar.
Admission to the bar. Kama ile ya lawyers.
Just like lawyers, yeah.
We
So you have to be accredited by the court. Hallelujah.
kwari toha. Hey, you have to be accredited by the court.
So yeah, so the university only satisfy you.
Which court? Najua kuna the university satisfies you and then you get a credit from any court.
Yeah. Accreditation from the court, yeah.
Any.
No, yeah.
Ama the high court.
The High Court, Milimani Court.
Does it have the levels? Milimani.
Yeah.
What?
Yes.
Uh-huh.
Yes. So it is like a process. After the certification, you'll go another process of registration by MAC.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
It's called Mediation Association Accreditation.
Uh-huh.
Then through that process, now the court will invite you, yeah, for accreditation.
Uh-huh. Okay.
Now you are accredited by the court.
Hey. Hey.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah. Hapana shtuka sana, accountant.
My learned friend. Hey. Nimekwama hapo kwa accreditation.
Yeah, so in Nazarene, I also enjoyed, by the way, to deal with my professors.
Uh-huh. Uh-huh. What did you enjoy? Uh-huh.
By the way, in our class, I was the least in terms of age, in terms of status, in terms of academic.
Mm. In terms of money, money.
Hapana, hapo kwa money wacha, we ni nini? Money, that problem exists only in your brain.
I'm just asking.
Hiyo ni mindset, we wacha, hakuna.
Okay.
So it was joyful because I was dealing with
You are very exposed.
lawyers, lecturers like Mrs. Washuka.
Mrs.
She's a lecturer in Kenyatta University.
Washuka.
So she was like a motivator to me. And then the rest, many of us were lawyers. Actually, many of us were lawyers. I'm the only one who has done, doesn't nini do law, or I haven't done law.
But unaweza fanya diploma sahi ya law.
So ya what? Ah, hapana. Ah, mi mambo ya katiba haiwezi fika hapo.
Ushakuwa admitted to the bar.
Ah, mi wacha tu nikue tu hapa kwa And you know mediation and counseling, they work together.
Uko tu hapo.
Yeah, they work together.
Okay.
Yeah.
Wow, what a journey.
What a journey.
Hey, inakaa basi campus life yako ulienjoy sana.
Ai, yako ndio inakaa ulienjoy.
So mimi nitaenda haraka haraka, nilisomea penye nimesema tu, nikafanya accounts.
Aha, hebu sema. Aha. Watu wa pesa.
Accounting nikafanya pale 5 years and it was a beautiful experience. We met a lot of people, we got exposed, we got okay, sijafanya CPA. You know, ukimaliza campus kama sema accounts, we have to go to an accounting school uweze ku-upgrade.
Oh, hii ndio inaitwa CPA.
CPA, the Certified Public Accounts.
Oh God, okay.
Uongeze, hata si tunaongezaga.
Oh.
So I'm yet to get that level, but I think I have done CPA 1 and 2.
Aha.
I think tumebakisha levels zingine kadhaa and then I'll be certified kabisa.
Wow.
But I was given the powers by the university Vice Chancellor Leila, Madam Leila.
By who? Sawa. Eh, huyo bado alikuwa vice chancellor. Leila.
Yeah, Madam Leila.
Leila tunajua ni hao wasichana wa beauty contest.
Endo angalie Technical University of Mwanza, Madam Leila wa Chancellor.
Ah, okay, nice.
So yeah, story imekuwa fiti.
Eh, tamu.
Hata sijakuguzia the highs and lows. Ni venye hatuna.
Chai.
I think we'll have another session.
Ai, producer do something.
Hii imebamba sana.
Wewe unajua hakuna kitu enjoy kama campus life.
Manze, alafu wase wengi manze wamasi wote ambao wanatuwatch wase waende campus wasome.
Akiendeni campus. Kuna hadi hizi short courses. Unajua sahii tuko privileged.
Manze wase wa
Kuna short courses zinaletwa hata na university kama niliona Park, pia St Paul wako nazo, Africa Nazarene, JKUAT. Unaona hizo short courses? They are really improving.
Wase manze, wazazi tafadhali tupeleke watoto chuo, awachop tu wasikie fiti, wakuwe na hizi mapepa, alafu vitu zitajipanga, si ndio?
Eh. Watoto wasome, wasome. Wakuwe na skills, eh?
Yeah. So wase wangu watu manze, it was an honor to mention you. And this podcast will also be streamed on our YouTube channel, The Wheat and the Chaff Podcast. So after umeiwatch hapa kwa Facebook, piga like, comment on our Facebook page Messianic Voice TV, uko ukitufollow. Hapo content inakuwaga ikiflow every Monday 5, na kuna vipindi zingine mob zinakam za mavijana.
Okay. Aki oye. Zinakuja.
So I hope mmejibamba. From me manze, adios muchachos. Juliana.
Ah, thank you so much. Please subscribe, comment, share hapo kwa YouTube sana. There's much more coming. Afrika Mashariki tumeenda, tumeenda, tumeenda. Tunawaletea show moto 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 moto, na hadi wakati ujao, masaa kama haya, wakati kama huu, na nguo tofauti, tutakutana.
Adios.
Thank you.
Do you have a concern, feedback, or complaint about our programs or services? At Messianic Voice TV, your voice matters. We are committed to integrity, transparency, and serving you better every day. If you have any complaint or issue, reach out to us directly, share your experience, and let us make it right. Let all things be done decently and in order. 1 Corinthians 14, verse 40. We are here to listen, respond, and improve because you are part of this mission. Contact us today and let your voice be heard. Messianic Voice TV, truth, accountability, and service.